Ukiwa chawa Mwaisa unakuwa mvumi. Kiongozi, tunapita kwenye mapori. Napenda sana mapori mimi. Ah, wapi sasa kiongozi? Twende wote kiongozi, unahamia tauni. Hapa ndio kwenyewe huko sasa, lakini wanasema kuna vurugu sana. Ah, sipapendi sehemu zenye vurugu mimi. Kwa hiyo tuende kushoto au tuende kulia kwenye vurugu? Ah, vurugu ila sizipendi. Ah, mi vurugu sitaki. Kwenda kwenye vurugu huko. Ah, bosi, au tuende tu kwenye vurugu. Unajua kule ndio kuna amsha, unakuwa kidogo akili imechangamka. Bosi, bosi, sikiliza sasa kiongozi. Njoo basi kiongozi, kabla hujaingia sasa sina kiingilio. We chawa. Ah,
Chawa au sio? Sawa tu.
sikiliza sasa kiongozi.
Natafuta mkate wa
Njoo basi kiongozi, kabla hujaingia sasa sina kiingilio. We chawa. Ah, sawa fresh. Basi bosi, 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 sikiliza kwanza sasa. Mi bado sijara bosi. Sija chawa. Eh, au sio?
Mama sana Mwaisa. Ndugu yangu, kuna kashetani fulani kana kujiaga ukiwa bafuni, pigia mtu fulani video call.
Yaani kama ulikwepa Mwaisa.
Alafu aone mazaga. Ah, msara.
Hizi zinakurekodi Mwaisa za bongo.
Sema ukiwa bafuni unakuwa na kamudi fulani hivi, mtaulo utoe mtaulo mtu muoneshe mazaga. Washa taa. Ah, mazaga.
Ah, utatrendi Mwaisa, sio kwa kakirema yako.
Si niachie hii kitu ya mazaga Mwaisa. Piga video call kwa pisi fulani. Mwaisa, nione mazaga. Unataka uone mazaga? Ah, we nione nikute mtandaoni.
Ah, unaweza ukapewa ubalozi wa dume Mwaisa.
Yani ni msara siku hizi bongo, yani kujichanganya kidogo pisi zinaonesha Mwaisa. Sema unyama, mazaga ni mtaji, pisi kibao zinamiminika.
Sema kwa akili za pisi pale Mwaisa kama wamembless hivi. Maana hiyo pisi kibao zinamiminika sasa hizi zinanoki mlango. Oye Mwaisa, tupe tuone kamguu.
Kaka kilema Mwaisa. Soka hapo hapa.
Nitumie mazaga Mwaisa.
Soka hapo hapa ili uposti.
Ah, kwani wewe hujawahi kusema washa tena mimi nione?
Katabia kaa kuacha haka.